Kwa jina naitwa Kasimu Mpeta, ni kiongozi wa kikundi cha Charity Events Groups, kikundi ambacho kinadili na masuala mbalimbali ya kijamii kwa kujitolea. Kwa mwaka tunakuwa na eventi tatu. Event yetu ya kwanza inakuwa Januari kwa ajili ya kukusanya vifaa vya shule kwa ajili ya watoto, tumeita Mhakikishie Elimu. Event yetu ya pili inaitwa Jamii Yangu Furaha Yangu, ambayo inakuwa ni mahususi kwa ajili ya kipindi cha Ramadhani na kipindi cha mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo kwa leo tumejumuika na watoto wa kituo cha Chakuama kilichopo Sinza Mori kwa ajili ya kupata nao iftari. Imekuwa ni desturi yetu kila mwaka msimu wa Ramadhani tunajumuika na watoto kwa ajili ya iftari na kuwakabidhi kile ambacho tumejaliwa, kwa sababu watoto ni sehemu ya jamii yetu na sisi imekuwa ni sehemu ya jamii kwa kuwagusa wao kwa kile ambacho tumejaliwa kuwapatia. Kumekuwa na watu wengi ambao wanakuwa wanatamani kufanya hivi vitu lakini wanakuwa wanashindwa, hawana mwongozo. Kwa hiyo tulivyoona watu ni wengi na wanaguswa, tukaona ni vyema tutengeneze groups ambayo itakuwa ni rahisi kwa kila mmoja wetu kupata nafasi ya kuchangia kile ambacho kitawagusa wale walengwa. Kwa hiyo kwa mwaka kama tulivyosema tunafanya event tatu. Tukifanya event ya Januari ambayo inagusa wanafunzi ambao wamepata nafasi ya kwenda sekondari, wengine wamepata nafasi ya kujiunga na darasa la kwanza lakini hawana vifaa vya shule. Kwa hiyo kupitia groups yetu sisi huwa tunachanga vifaa vya shule tunawapatia wale wahitaji. Lakini pia kwenye kipindi cha Ramadhani na kipindi cha Kwaresima kwa wenzetu wa Kristo huwa tunafanya matukio ya kijamii. Kipindi cha Kwaresima tunatembelea hospitali kwenda kuona wagonjwa, na kipindi cha Ramadhani tunafuturu na wahitaji. Hii yote ni kuwaweka pamoja. Lakini pia mwisho wa mwaka mwezi wa 11 mara nyingi tunafanya chakula cha mchana na watu wenye mahitaji. Yote ni kuwakusanya na kuwaweka pamoja. Group letu ni la kujitolea, ni hiari. Mtu yoyote yule sehemu yoyote anaruhusiwa, kwa sababu ndani ya groups kuna watu wana vitaasisi vyao, wana kampuni zao, wana biashara zao wanafanya. Kwa hiyo tumeunganisha nguvu za watu tofauti tofauti, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile alichokipata anaweza akaongeza nguvu ili tuweze kufanya. Kwa hiyo tunamruhusu mtu yoyote, hakuna vigezo kusema kwamba ni lazima ufanye hivi, na hatumlazimishi mtu kusapoti. Ikifika wakati wa kusapoti, unacho utasapoti, una basi utashiriki kwenye event kama wengine wanavyoshiriki. Kwa sasa hatuna ofisi, ni kikundi tu cha WhatsApp. Kwa hiyo tukiwa na event tunaelekezana mle, kila mtu kwa nafasi yake, tunakusanya nguvu kwa pamoja, tunaenda kufanya tukio.
Na jumla yenu mko ngapi?
Kwa sasa hivi kwenye group tuko watu 120.
Majina anaitwa Saudat Sufiani almaarufu najulikana kwa jina la Dat Makeup. Mimi pia ni mmojawapo ambaye nipo kwenye hili grupu. Kazi zetu sisi kama alivyoeleza mwenyekiti wetu, tunakuwa tunadili na mambo ya kijamii kama alivyoelezea mwenyekiti wetu. Kwa upande wangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia kwenye jamii yetu kuna watu wahitaji wengi. Kwa hiyo kile kidogo ambacho tunakuwa tunajaliwa huwa tunakusanya nguvu kwa pamoja, tunakuja kuwapa wenye uhitaji. Faida ya kwanza, napata kufahamiana na watu mbalimbali. Ukizingatia pia kwenye grupu letu tuna watu tofauti tofauti, hasa kwenye masuala ya biashara pia. Unaweza kukutana na mtu anafanya kitu fulani ambacho wewe hufanyi. Kwa hiyo kuna muda huwa tunakaa pia tunakutana. Tofauti na hivi kuja katika jamii, huwa tunakutana kwa ajili ya fursa za kibiashara na mambo mengine mbalimbali. Kwa mtu ambaye hayupo kwenye grupu, kama tuna event au tuna kitu tunatakiwa tukifanye, huwa tunawafuata kwa message za kawaida, tunawajulisha au kuwapigia simu.
Jina langu ni Lightness Makere, ni Mkristo na sio kwamba ninaangalia mrengo wa dini. Mimi ni mmojawapo wa Charity Event Group nikiwa chini ya Yana, ikiwa inamaanisha kwamba you are not alone. Ina maana katika nyakati zote, katika hali yoyote, katika dini yoyote, katika usawa wote, katika sehemu yoyote, kila mtu anatakiwa atambue kwamba hayupo peke yake ambaye anapitia yale mazito na magumu. Na kwenye grupu letu la WhatsApp au kwenye kundi letu la charity event, halimaanishi tu kwamba liko kwenye upande mmoja wa dini, kwamba labda hii ni Uislamu tu, Ukristo tu. Hatuna mrengo wa dini kama ilivyo taifa letu kwamba linatuelekeza wote tuko sawa. Kwa hiyo usawa kwa wote ndo maana ya hizi event zote nne, amini tatu za mwaka mzima, na tunatembelea sehemu yoyote. Isiwe tu kwamba labda kwa sababu wameitwa kwa Waislamu labda ni specialized kwa Waislamu, no. Hata Wakristo nao wanapaswa kutuita au wanakaribishwa, na tutakaribia kwa vyovyote vile ambapo mtahitaji, popote pale, iwe kanisani, msikitini, darini, kabatini, sehemu yoyote tunafika.
Na anaitwa Bisheni Emmanuel Mbugano, ni mwenyekiti wa thamani ya mwanamke kwa wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni katibu wa thamani ya mwanamke kwa mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza. Na sisi pia tumeanzia kwenye group la WhatsApp kama walivyosema wenzetu, tumeanzia WhatsApp. Ni watu ambao tulikuwa wengine hatujuani, lakini tumejiorganize through WhatsApp mpaka hapa tulipo, na sasa tuna almost 3 years. Kuna watu ambao wanahitaji misaada kupitia hizo hizo WhatsApp. Fikiria sisi tulikuwa hatujuani, Lakini tumekuwa sasa hivi ni ndugu, tumekuwa marafiki kupitia nini? Simu hizo hizo. Kwa hiyo watu wasitumie vibaya WhatsApp, watumie vizuri. Kuna biashara, wafanye biashara, waingize kipato. Kuna kujuana na watu, wajuane na watu, kwa sababu duniani hapa kila mtu ni mpitaji. Leo tusipokuja kuwaona wao wahitaji, tutaenda kumuona nani?
Jina naitwa Maimuna Abdallah. Kwa katika kundi mule najulikana kama Minatha. Hii kundi sio kwamba kuna tajiri, maana kuna mwingine anasema natamani kuingia lakini sina ule uwezo. Tulio mule sio wote wenye uwezo wala wenye kipato, ila tunatumia sauti zetu kupiga kumwambia mtu jamani, mimi sina, lakini kuna jambo hili, kuna lile, kuna lile, kuna lile, lakini mtu atapolisikia ile jambo anajitahidi kutupa na tunafikisha sehemu husika. Kwa hiyo wengine mnakaribishwa wote, sio kwamba mkisema mimi sina mali nitaendaje kutoa. La hasha, sisi wenyewe tunatumia kuitana ulichokuwa nacho. Mimi sina, naweza nikafika hapo ukaniona niko hapa, lakini nikawa sijatoa, mimi sina, lakini kuna mwakilishi ambaye amenipa kupitia mimi nikafikisha ile sehemu. Hivyo vyote vipo, hatujafika kwa wale watu wakubwa zaidi, ila tunao hawa wenzetu ambaye anajiweza katika mfuko wake alichokuwa nacho, kwa sababu sisi ni vijana. Ili kundi limeanzishwa kwa sababu tuna sisi vijana kufanya ibada, kusema kwamba kila siku nitaenda kufanya hivi hivi ibada, tunakuwa tunajisahau sana. Tukasema kwa nini wakati ule muda mwingi tunautumia kutoitana kwenda kufanya ibada. Ibada pia kubwa ipo kutembelea mayatima, ipo kusaidia wajane, kusaidia wazee kwa chochote kile. Kwa nini na sisi tukaifanya ibada kubwa? Japo hatuendi kukesha misikitini wala kanisani, lakini pia hii pia ni ibada kwa moyo wetu tukifanya, ndio tukaamua kufanya hili jambo.
Naitwa Salma Kasim, ni memba wa Charity Event Group. Ni rafiki yangu alinishawishi na mimi ni mmoja wa wadau wakubwa ambao tunapenda mambo haya ya event hizi. Charity event ni mmoja wa watu wadau wakubwa ambao wanapenda kutoa kwa jamii, kwa sababu ukitoa kwa jamii Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo yako yananyoka.